Ndugu yangu, hebu change betri hapo tuchukue swali. Unajua hii ni imani imekuwa nayo miaka nenda miaka rudi, tangu azaliwe Mungu kwake ako na mtoto. So kitabu iende ikipotea itachukua muda,
Balbone tu.
pole pole. Haya, hebu mpatie huyu, alafu tutarudi kwake. Umeniambia unaitwa nani?
Mimi naitwa Justus.
Justus, uko na swali na wewe pia?
Mimi sina swali lingine tofauti na hiyo. Ningependa tu unielimishe jinsi Yesu alipatikana katika hii ulimwengu, yaani ile
Yesu alikujaje duniani, si ndio?
hiyo
Hiyo ndio nataka kuelimika. Sasa na mimi nakupa elimu ya bure hapa. 3:45 Qur'ani. Alipatikana aje hapa ulimwenguni?
3:45 Qur'ani
Al-Karim.
inasema,
Wazungu wanasema a talking book. Quran is a talking book. Ukiuliza swali Qur'an inakujibu. Mnaweza kujadiliana kama binadamu, yani mnaongea, unaongea, unaiuliza, inakujibu, inakujibu. Hiyo ndio Qur'ani, kitabu ambacho hakijapitwa na wakati, kinatembea na wakati. Soma andiko.
kumbukeni waliposema malaika,
Allah anatukumbusha waliposema malaika kumwambia nani?
e Mariam,
Kumwambia Mariam, ambaye Mariam ni mamake Yesu.
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
Mwenyezi Mungu anakupa habari njema
za kumzaa mtoto bila ya mume,
za kumzaa. Kwanza Mariam alimzaa Yesu bila ya kuwa na mume.
bali kwa kutamkwa neno tu litokalo kwake la kukwambia zaa, ukazaa pasi na kuingiliwa.
Ndio Yesu ni neno litokalo kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu alisema kun fayakun, kuwa nalo likawa, bali kwa kutamkwa tu neno litokalo kwake Mwenyezi Mungu la kukwambia zaa, ukazaa pasina kuingiliwa. Jina la mtoto, jina la mtoto ni Mesaya ama Christ, Anointed One, ni Masihi Isa mwana wa Mariamu,
Jina lake ni Masihi Isa mwana wa Mariamu, mwenye heshima katika dunia
mwenye heshima katika dunia.
na akhera.
Mpe maiki. Unasikia Qur'ani inasema mtoto amezaliwa bila ya nani?
Bila baba.
Tena ako na heshima hapa duniani na wapi? Huyo ndiye Isa bin Mariam, ndiye Yesu mtoto wa Mariam. Mariamu hakuingiliwa na mwanaume yoyote. Mwenyewe alipoletewa hizi habari alihojiana na malaika. Mpe huyo maiki. 19:16 Qur'ani.
19:16 Qur'ani.
Hii sura inaitwa Suratul Maryam, imepewa jina la mamake Yesu. Ndani ya Qur'ani kuna sura ngapi? Kuna sura Maryam, Maida na Imran. Kuna sura tatu ndani ya Qur'ani ambazo zimepewa majina kulingana na matukio na familia ya Bwana Yesu. Sura tatu ndani ya Qur'ani. Ya kwanza inaitwa Suratul Maida. Maida maana yake meza, meza takatifu iliyoteremshwa wakati wa Nabii Isa. Wanafunzi wa Bwana Yesu waliomba Yesu aombe Mungu ateremshe chakula kutoka mbinguni ili pengine wapate utulivu na wapate kuzidi kusadiki kwamba ni nabii wa Mungu. Ikateremshwa meza kutoka mbinguni inaitwa Al-Maida, na ndio sura moja ya Qur'ani ikapewa sifa ya Al-Maida. Sura nyingine ni hii Mariam imepewa sifa ya jina ya mama ya Yesu. Na niliuliza Wakristo ambao mko hapa, babu yake Yesu anaitwa nani? Nikasema niko na zawadi ya 3,000. Kuna Mkristo yuko huko nje anajua babu ya Yesu anaitwa nani? Kaku. Ama sio, si ni Kaku? Anaitwa nani? Kaku ya Yesu.
Jina tu peke yake
Jina tu unapata 3,000.
3000. Hey, hey.
Jioni ya leo
That is equivalent to $300.
Teremka chini.
Haya, inasema bismillahir rahmanir rahim. Namtaje Mariamu kitabuni humo
Allah anasema Mariam atajwe ndani ya Qur'ani.
alipojitenga na jamaa zake,
Alipojitenga na jamaa zake,
akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Mariam hakwenda kanisani. Wakati wa Mariam hakuna kanisa. Wewe ulisikia wapi? Wakati wa Mariam kulikuwa na msikiti peke yake, ambao msikiti alikuwa anaenda Mariam unaitwa Baitul Muqaddas, iko huko Palestina. Waisraeli wananyakua na nguvu. Teremka chini.
Inazidi na kusema, na akaweka pazia kujikinga nao, tukampelekea mkuisha sheria yetu Jibril,
Ndio, ndio, akapelekewa malaika Jibril. Uliuliza alipata mimba vipi? Alipelekewa malaika Jibril. Ehe.
akajimithilisha kwake kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Huyu malaika ndio wa Kristo mnaita Gabrieli. Alikuja kwa Mariam kwa sura ya binadamu aliye kamili.
Mariamu akasema, hakika mimi najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe.
Mariam alipoona mwanaume anasema najikinga, Mungu aniepushe na wewe. Maana Mariamu alikuwa hajazoea na kuingiliana na wanaume. Sio kama sasa mwanamke ukikutana naye sehemu ya siri atataka kujua tu kama uko na doo. Kama uko na doo hatataka kujua kitu kingine, hayo wengine potelea mbali. Lakini Mariam alipofika tu akakutana na mwanaume, anamwambia najikinga kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, aniepushe nawe. Ikiwa unamuogopa Mungu basi ondoka, nenda zako. Malaika huyu ni malaika. Kumwambia malaika kama unamuogopa Mungu umemmaliza. Ilibidi malaika atoe kitambulisho chake. Malaika anatoa kitambulisho mbele ya Mariam, anamwambia nini?
Malaika akasema, hakika mimi ni mjumbe wa Mola wako
Ndiyo, mimi sio binadamu kama vile unavyodhani. Mimi ni mjumbe wa Mola wako, mimi ni malaika,
ili nikupe mwana mtakatifu
ili nikupe mwana mtakatifu anaitwa Ghulaman Zakia, mtoto mtakatifu.
Zakiyan.
Yesu huyo. Hiyo ni Qur'ani, sio Biblia. Teremka chini.
Akasema Mariamu, ninawezaje kupata mtoto hali hajaniguza mwanamume yeyote kwa njia ya halali?
Mariam akasema, nitapataje mtoto hali hajaniguza mwanaume yoyote kwa njia ya halali?
Wala mimi si mwanamke mwenye kuzini.
Na yeye Mariamu hakuwa kipiliti goma. Mariamu ungempata Koinange Street, ungempata sehemu za makahaba. Mariamu alikuwa ni Mariam mtakatifu pia. Mariam ndio akafanywa ni mwanamke bora kuliko wanawake wote duniani. Mariamu hakuwahi kuolewa katika historia ya Uislamu, hakuwahi kuingiliwa na mwanaume yeyote katika historia ya Uislamu. Alimzaa Nabii Isa peke yake na alikufa tu akiwa na Nabii Isa peke yake. Mariam hakuingiliwa na mwanaume yeyote, na ndio akawa ni mwanamke wa kipekee aliyeswali na wanaume ndani ya mihrabu, kwa sababu yule ni zaidi ya wanaume. Mariam. Teremka chini.
Inazidi na kusema, malaika akasema, ni kama hivyo unavyosema,
Ndio malaika anamwambia Mariamu, ni kweli wewe sio mzinifu, ni kama hivyo unavyosema.
lakini Mola wako ameshasema,
Ndio, lakini Allah amesema, Mungu ashasema wewe utachukua mimba bila ya mwanaume. Hiyo ni kauli ya Allah, ikishapita ishapita. Teremka chini.
haya ni sahali kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu,
Haya ni sahali kwangu. Yesu alikuwa ni muujiza kwa wanadamu, na ndio huo muujiza ambao Wakristo wanahitilafiana mpaka sasa. Kwa vile Yesu alizaliwa bila ya baba, wanamuita mwana wa Mungu. Kwa vile Yesu alizaliwa bila ya baba, wanamuita Mungu. Teremka chini.
na rehema itokayo kwetu ndiyo tumefanya hivi.
Ndio,
Na hili ni jambo lililokwisha hukumiwa.
na hili ni jambo limekwisha hukumiwa. Na Yesu alizaliwa baada ya miezi 9 kamili, hakuzaliwa na miezi 6. Na mimba yake kwa mujibu wa Biblia inachukuliwa mwezi wa 6. Kwa hivyo wakati wa Kristo wanasherehekea Krismasi, bado Mariamu ako na mimba, mtoto hajazaliwa.
Wakati tunasema Mary's child Jesus Christ was born on Christmas Day. That's why I hear the angels say a king was born today, and may we live forevermore because of Christmas Day. I wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. Yote hiyo ni batili. Krismasi si kuzaliwa kwa Yesu. Hakuna Yesu alizaliwa tarehe 25 Disemba. New Year yenyewe ni batili kwa sababu wanasherehekea New Year tarehe 31 saa 6 ya usiku. Nani alisema siku inageuka saa 6? Saa 6 usiku ati ndio unaingia siku nyingine? Hiyo ni ibada ya mashetani, na ndiposa Waislamu tukaharamishiwa kufanya ibada saa 6 mchana na saa 6 usiku kamili, kwa sababu jua liko katikati, na ndio kipindi ambacho majusi waabuduaji wa jua walikuwa wakiabudu saa 6 kamili mchana na saa 6 ya usiku, na ndio nambari ya Ibilisi 666. Ndio unatuambia Yesu amezaliwa tarehe 25 saa 6 ya usiku. Wewe ulisikia wapi? Pia ati mwaka umegawanyika saa hiyo. Waislamu saa hii ndio tuko katika mwaka mpya. Unakuta hata Waislamu wengine hawalali ati Januari imefika, New Year. Saa hii Waislamu ndio tuko New Year, tuko Muharram, tuko New Year ya Kiislamu. Happy New Year kwa Waislamu ni saa hii mwaka 1445 kama sikosei. Mpe mic.
Anayo.
Umesikia hayo maneno?
Hiyo nimeielewa.
Yako sawa?
Sasa nimesikia jinsi Yesu alikuja ulimwengu. Je, sasa kuna jambo lingine ningependa kuuliza tena.
Ndio.
Kuna kitu inatajwa kama Utatu Mtakatifu.
Ndio. The Holy Trinity.
Ndio.
Ndio.
Ambapo hapo katikati kuna Yesu Kristo, kuna Mungu na kuna Roho Mtakatifu.
Ndio. Ndio.
Je, hiyo kikosi kiko kufanya kazi moja ama kila iko tofauti tofauti?
Yaani ni vitengo tofauti tofauti ama ni kitengo kimoja? Hiyo hatari. Hizo ni vitengo tofauti tofauti na wala sio kitengo kimoja. Msomaji, tunapojibu hili swali, naomba nione Waislamu wangapi wako hapa.
Ndio. Waislamu wengi kweli kweli.
Waislamu hapo.
Alhamdulillah.
Waislamu wa Marsabit, tumebakisha siku mbili tumalize mkutano wetu hapa. Tusafiri mpaka Sololo, na pia kuna wengine wanatuomba pia tufike North Hall kwa ajili ya kufikisha kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu wa Sololo, hawa Marsabit, sisi tunahitaji mfuko wa da'wa. Leo tumekuwa mojawapo wa misikiti na alhamdulillah wale waliokuwa pale walichangia kile ambacho walichangia kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale Waislamu ambao wako hapa, twaomba tuweze kuchangia, tuongeze katika akiba yetu, ili tutakapozidi kwenda mbele tusikuwe na matatizo. Gari yetu mafuta yenyewe inakunywa 8,000 9,000 kujaza. Kuna magari hata nyinyi mnajua, Toyota Succeed inakunywa 9K saa hii kujaza mafuta. Tuko wahadhiri wanne, gharama zinahitajika kwa ajili ya dawa. Tusikuwe wagumu, tutoeni kwa ajili ya Allah. Sote tunajua masahaba walitoa mpaka akitajwa Abubakar hapa tunasema radhiallahu anhu. Abubakar alitoa yote, wewe hauambiwi utoe yote, toa kiasi, bakishia wengine watoto kiasi. Wangapi wako tayari kutoa kwa ajili ya Allah?
Subhana, wangapi wako tayari tutoe kwa ajili ya Allah? Naona ni wachache ambao wako tayari kutoa kwa ajili ya Allah. Hao wachache twaomba leo tupate mfuko wa siku ya leo, tupate shilingi 5,000 Waislamu. Wallahi 5,000 ni kidogo sana tukitaka. Akijitolelea Muislamu 1,000, mwingine 1,000, wallahi tutakuwa tumepunguza. Nani katika Waislamu anasema mimi leo natoa 1,000 kwa ajili ya da'wa? Nani Waislamu? Turudi kwa maswali. Nani Waislamu? Kwa ajili ya Allah tujitoleleeni. Nyingi tunakula, tusisahau kwamba siku hizi hata 1,000 sio pesa. Ukitia tu, ukienda tu kidogo tu kwa hoteli, sinia moja ya ajera hapa ni shilingi 700, unakula inaenda chooni. Naona kaka zangu pale, takbir, takbir.
Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Tuwasomee Fatiha. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Tunamuomba Mwenyezi Mungu, mahala imetoka hii pesa arudishe maradufu.
Amin. Amin ya Rabbal alamin.
Kama mwenye kutoa ako na mgonjwa, kwa utukufu wa hii sadaka Mwenyezi Mungu amuondolee maradhi yake.
Amin ya Allah.
Kama ametoa kwa sababu yoyote ya heri, Mwenyezi Mungu amtekelezee sababu yake, amtekelezee mahitaji yake.
Amin ya Rabbal alamin. Amin ya Rabbal alamin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu ampelekee mbali.
Amin ya Rabbal alamin.
Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu awaletee karibu.
Amin ya Rabbal
Wawe ni mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi zao.
Amin. Amin ya Rabbal alamin.
Waislamu, hii pesa kidogo sana, lakini mbele ya Mwenyezi Mungu ni pesa mingi sana. Nani watatu Waislamu? Nimeomba nipate 5,000. Nani watatu Waislamu? Kwa ajili ya Allah, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu wanajitolelea, na Mwenyezi Mungu kila hatua wanaopiga awafutie dhambi yao.
Amin ya Allah.
Namuona mzee wangu, Mwenyezi Mungu amfutie madhambi yake.
Amin.
Kama kuna kheri iko mbali, amletee karibu.
Amin.
Kama kuna shari iko karibu, aipeleke mbali.
Amin ya Rabb.
Tumsomee Fatiha mzee wetu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Waladdallin. Amin.
Kama kuna mahitaji yoyote mzee wetu anahitaji, Mwenyezi Mungu amtatulie. Kama kuna maradhi, Mwenyezi Mungu amuondolee, amjalie maelewano katika familia yake.
Amin. Amin ya Rabbal alamin. Amin ya Allah.
Kama kuna mgonjwa ndani ya nyumba yake, Mwenyezi Mungu amjalie shifa, kwani Allah ni mwenye nguvu tena mwenye hikima.
Amin. Amin.
Kwa utukufu wa hii sadaka, Mwenyezi Mungu amfanyie kila lenye uzito wepesi.
Amin. Amin ya Rabbal alamin.
Unaweza kuona kama ni kitu kidogo, wallahi kauli ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, tibuni maradhi yenu kwa sadaka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sadaka inatibu maradhi, sadaka inazima hasira ya Mwenyezi Mungu. Leo huenda pengine ulikuwa upatikane na majanga, lakini ukatoa shilingi 100, ukatoa 200, ukatoa 1,000, wallahi ukazima hasira ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unaweza ona kama ni kidogo, lakini ni kubwa sana Waislamu. Waislamu, nimeomba ifike 5,000. Sasa hivi niko na 3,200, so bado 1,800, si ndio? Naomba nipate Waislamu wawili watuletee 500 inshallah. Nani anasema atajitolelea 500? Tumtilie Fatiha. Hapa kuna watoto na kuna pia watu ambao wacha Mungu hapa, itafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Huenda mimi nikakusomea dua ikakosa kufika, lakini kukawa hapa kuna mcha Mungu, hapa kuna yatima, akaitikia amin, ile amini yake ikawa ndio sababu yako ya kupata ama kuitikiwa dua ambayo umetiliwa. Nani inshallah, kuna simu pale, naomba umuone Saidi, umuone kaka yetu, tumtilie Fatiha inshallah. Nadhani ni 500 kaka, tumtilie Fatiha inshallah. Bismillahirrahmanirrahim.
Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Arrahmanir Rahim, Maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Kaka pia ni 500. Pia tumtilie sawa, pia tumtilie Fatiha pia alisema 200. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Usikose dua ya wageni, usikose dua ya wageni. Hiyo ni tukichukua hiyo 700 inakuwa ni 3,900. So tunabakisha 1,100. Hiyo napenda tusikoseshane dua. Waislamu 11 waniletee 100 100, tukamilishe mchango wa siku ya leo, tuatilie Fatiha insha Allah. Nimetoka hapa Waislamu, nimesema usikose Fatiha. Huyu mwingine anasema anafunga ati amekamilisha. Insha Allah tusikose Fatiha Waislamu, lete kile ambacho umejaliwa, tutie Fatiha ya pamoja, usije ukajikosesha dua ya wageni. Dua ya wageni pia haina pasia, so lete hata kama ni 50, hata kama ni shilingi 10, usikose pia Fatiha. Usiseme oh, shekhe anatia Fatiha tu ya wale ambao wako na 1,000. Sisi wenye shilingi 10 10, 20 20 tutatoa wapi Fatiha? Kila mtu anatoa kwa uweza ule ambao amejaliwa. Kwa hivyo ulete kile ambacho umejaliwa, tutie Fatiha ya pamoja, tujibu maswali pale tuweze kuendelea. Naona magharibi bado iko mbali. Jazakallah, jazakallah. Mwenyezi Mungu awabarikini, awafungulie milango ya riziki vijana wetu.
Amin. Amin ya Rabbil Alamin.
Naona vijana wadogo, Mwenyezi Mungu awabarikini, awafutie madhambi.
Amin, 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 amin ya Rabbil Alamin.
Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu.
Amin ya Allah.
Fatiha ya pamoja kwa ajili ya Waislamu wote ambao wako hapa na Waislamu wa Marsabit. Bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta alaihim, ghairil maghdubi alaihim waladdallin.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin ya Rabbil Alamin.
Mwenyezi Mungu awabariki wote Waislamu wa Marsabit. Yule ambaye hana kazi Mungu ampe, yule ambaye ako na kazi Mungu atie baraka katika kazi yake.
Amin ya Rabbil Alamin. Amin ya Allah.
Kama kuna heri iko karibu aipeleke mbali, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu, kama kuna heri iko mbali ailete karibu, kama kuna shari iko karibu Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin ya Rabbil Alamin. Amin ya Rabb. Amin ya Rabbil Alamin.
Wale ambao ni wagonjwa Mwenyezi Mungu awajalie shifa.
Amin ya Rabbil Alamin. Amin.
Naomba turudi katika meza ya maswali. Naam. Pia nasikia kuna wanataka namba ya simu, unatumia 07 0728 830 597, 0728 830 597. Jina ni Yusuf Wambugu. Hilo jina pia ukifungua YouTube andika hilo jina, utaona hii mikutano ya hapa na mikutano mingi ambayo tunafanya katika nchi ya Kenya. Tuko na mtandao wetu wa YouTube unaitwa Yusuf Da-WAA Kenya. Ukifungua Yusuf Wambugu ama Yusuf Da-WAA utatupata. Namba narudia mara ya mwisho ni 0728 830 597. Jina ni Yusuf Wambugu wa Boi. Sawa. Haya, turudi kwa maswali.
Kabisa.
Ndio,
Alikuwa ameuliza baba, hebu arudie swali ili.
rudia swali.
Oh, jinsi niliuliza hii swali, niliuliza hapo nikasikia vyenye Yesu alikuja katika ulimwengu.
Ndio,
Ndio nikauliza kuna Mungu, kuna Yesu na kuna Roho Mtakatifu. Kati ya hii kikosi ziko pamoja kikazi?
ndio. Ukauliza kama wanafanya kazi pamoja. Haiziwi pamoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu kweli kuna Mungu ni kando. Hii mambo ya utatu katika doctrine ya Biblia hakuna. Hiyo ni ya Mkatoliki. Kwa Biblia inasema nini? 17:3 3 Yohana. Alafu nadhani nimeenda sana hili swali angejibu Bwana Waziri. Swali la Utatu Mtakatifu njoo ujibu, muda upo. Muda upo, nadhani magharibi inakuwa karibu na dakika 40 na sisi tuko na unaweza enda dakika 10 ukajibu hili swali. So karibu sana uoneshe kama kuna Utatu Mtakatifu ama kama ni kitengo kimoja.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ndugu yangu ameuliza kuna Mungu Mwana, kuna Mungu Roho, kuna yana wamepangana foleni. Sasa nauliza, je, ni kitengo kimoja? Kwanza nikufahamishe kakangu, wewe unaenda kanisa gani?
Ni Mkatoliki.
Wewe ni Mkatoliki. Swadakta. Kuna kitu ndugu zangu Waislamu naomba tuweze kufahamu. Hii doctrine ya Holy Trinity, Utatu Mtakatifu, nataka leo mtu yoyote msome ani challenge leo. Hii doctrine haiko kwa Biblia, haiko kwa maandiko, haipo popote. Kwanza ni doctrine ambayo mpaka leo hii wasomi wenyewe hawana ushahidi nao. Sasa ameuliza inakwaje kwaje? Kaka, nataka nikujibu hivi, Yohana 14:28. Msomaji
Kitabu ni cha Yohana 14:28.
28.
Bila wasiwasi nishatua kule. Inasema hivi 18 14 28.
Naam. Naam. Hiyo 14:28.
So dakta hii hapa inasema mlisikia ya kwamba mimi naliwaambia
Ndiyo. Yesu anasema mlisikia kwamba mimi Yesu nawaambia
naenda zangu tena naja kwenu.
naenda zangu alafu tena naja kwenu, sawa?
Kama mngalinipenda
Kama mngelinipenda mimi Yesu mngelifurahi.
mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba.
Kwa nini?
Kwa maana
Kwa
Baba ni mkuu kuliko mimi.
Baba mpe maiki. Kwa hiyo hapo Yesu anatambua ya kwamba kuna Mungu. Tuko pamoja? Kulingana na Yesu anafahamu ya kwamba kuna Mungu, sawa? Na anasema Mungu ni mkuu kuliko yeye. Sasa hebu tumuulize Yesu. Nataka ufahamu ndugu yangu, kuna Mungu na Yesu, vitu viwili tofauti. Mungu kaumba Yesu. Kwa hiyo haiwezekani ya kwamba Mwenyezi Mungu aliyeumba viumbe vyote, yaani awe na ushirika, awe na vitu ambavyo haitawezi fanya kazi mpaka ahusishe nani, huyu mwingine ahusishe huyu mwingine. Hiyo ni kufuru kubwa sana. Ndio maana katika Qur'an Allah anatuambia kwamba kulu Allahu wahad, Mungu ni mmoja, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Mungu ni mmoja, hakuzaa wala hakuzaliwa na hana anachofanana nacho. Na ndio maana Yesu anafahamu ya kwamba kuna Mungu aliyemuumba Yesu. Yeye mwenyewe anasema ni mtu, Yohana 8:40.
Kitabu cha Yohana 8:40 nishatua inasema inasema hivi lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu.
Naam. Mimi mpe microphone. Kwa hiyo Yesu sio Mungu bali ni kulingana na maneno yake mwenyewe anasema, lakini sasa mwatafuta kuniua mimi. Microphone hiyo nakuuliza swali.
Mtu.
Mtu. Kwa hiyo Yesu sio Mungu mwana, sio sijui nani. Yesu ni mtu kama wewe na mimi, isipokuwa alikuwa nabii Mwenyezi Mungu amemtuma kwa wana wa Israeli peke yake. Swala la kwamba eti Mungu hawezi fanya kazi, hawezi fanya chochote, sijui mpaka ampigie simu Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu ampigie simu Mungu mwana, hiyo kaka haiko kwa doctrine yoyote. Hiyo ni swala la kikafiri. Hiyo mada ukitaka, kama una muda kesho kuja mapema, ni mada ambayo hata wachungaji nawakaribisha. Nataka leo ni wa challenge wachungaji. Kama wachungaji mnanisikia na mko tayari, kesho tuweke kuwa mada hapa, mtuambie hii doctrine mlitoa wapi. Kwa hiyo swala hilo kakangu halipo. Nataka ufahamu ya kwamba Yesu alikuwa nabii wa Mwenyezi Mungu, wala sio Mungu wala sio chochote. Katika vyeo vingine vya Mwenyezi Mungu tunamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, ila alikuwa mtume wa Mwenyezi Mungu. Tuko pamoja?
Sawa, tuko pamoja.
Kwa hiyo hiyo swala Hii doctrine ya Holy Trinity ni mada ndefu na ni mada inataka watu ambao wameenda shule wamesoma. Kwa hiyo wachungaji, kama mko tayari kesho tuiweke mada hapa, sisi tuko tayari. Kwa hiyo kakaangu, ufahamu ya kwamba Allah ni muweza wa yote, hana mshirika wala hahitaji chochote ili aweze kusaidiwa. Yeye mwenyewe ana nguvu na ana hekima peke yake.
Takbir! Takbir!
Takbir Waislamu. Kwa hiyo kakaangu, nataka ufahamu hilo. Najua kanisani mnachafuliwa vichwa kule, mnakuwa brainwashed na mambo mengi. Tuko pamoja kaka?
Nakuelewa eh?
Kwa hiyo Yesu alikuwa mtume na yeye mwenyewe anasema yeye ni mtu. Kwa hiyo swala la kwamba yeye ni Mungu sijui nani, hiyo weka kando. Swali lingine,
Sina swali lingine.
Ona umeridhika, uko sawa kabisa na unampenda Yesu?
Niko sawa eh?
Unampenda Yesu?
Niko sawa.
Nakuuliza, unampenda Yesu ama umpendi Yesu?
Yesu nampenda kwa sababu
Anacheka maana amenielewa. Usiogope. Nataka ujibu kwa ujasiri. Unampenda Yesu? Unampenda?
Yesu nampenda, siwezi kuchukia.
Huwezi mchukia.
Kwa sababu kulingana nimesikia yeye ni nabii, Nabii Isa.
Kabisa.
Ndio.
Kabisa. Maandiko ametangaza, maandiko ameidhirisha Mwenyezi Mungu. Qur'ani inatambua ya kwamba Isa alikuwa nabii na Allah mwenyewe ameweka maneno yake pale, anasema huyu ni mtume kwa wana wa Israeli, alikuwa nabii. So sisi pia tunampenda Yesu. Na sasa nauliza wewe, unampenda Yesu na unafuata mafundisho yake?
Ndio, nampenda.
Unafuata mafundisho yake ama unafuata mafundisho ya nani?
Okay, mafundisho ya Yesu Kristo naipenda na naifuata. Kulingana Mungu mwenyewe, Yesu alizaliwa kutokana na nguvu za Mwenyezi Mungu. So ukifuatilia historia yake, so unaona yeye bado kupitia yeye bado ako katika kikosi takatifu.
Naam. Naam.
Ndio.
Okay, sisi pia tunamtambua Yesu na tunampenda, tunamweka daraja la manabii. Hatumweki daraja la kuwa yeye Mungu au kuwa yeye chochote mbali na nabii wa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nimekuuliza swali na mafundisho ya Yesu leo hii nikikuonyesha hapo utayapata? Mafundisho ya Yesu nikikusomea tu kidogo hapo utayapata?
Utayapata.
Yohana 14:6.
Kitabu ni cha Yohana 14:6.
14:6. John chapter 14 verse 6. I am the truth, the life. I am the way, the truth and the life.
Inasema hivi.
Naam.
Kwa lugha ya Kiswahili inasema, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima.
Naam. Akamwambiaje? Kweli Na uzima.
Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Naam. Ila Mpe maiki. Kwa hiyo ili wewe na mimi tuweze kufika kwa Baba ndio tupitie njia ya nani?
Ya Yesu Kristo.
Tushike njia ya Yesu. Tuko pamoja?
Pamoja.
Kwa hiyo tufate mafundisho ya Yesu. Yaani nikishika njia ya Yesu ni kufata mafundisho yake.
Ndio.
Sasa hebu tumuulize Yesu mafundisho yake yalikuwa kanisani ama yalikuwa wapi? Luka 4:16.
Kitabu ni cha Luka Mtakatifu 4:16.
16.
Nishafika mwalimu wangu, inasema Yesu akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Naam. Naam.
Na siku ya Sabato, Na siku ya Sabato, akaingia katika sinagogi.
Na siku Naam. Naam. Mpe mikrofoni kaka. Kwa hiyo Yesu katika siku ya kuabudu ambayo ni Sabato aliingia katika sehemu gani ya kuabudu?
Aliingia katika sehemu za sinagogi.
Sinagogi. Sawa, katika kufanya nini? Katika kuabudu. Kulingana na elimu yako, je, unafahamu sinagogi ni nini?
Ndio, naielewa.
Unaelewa? Kulingana na elimu yako sinagogi ni nini?
Sinagogi ni sehemu za kuabudu kama msikitini.
Okay, sawa. Tuiulize Biblia. Biblia unaamini ama unaikataa?
Hii maneno niamini.
Biblia unaamini, si ndio?
Ndio.
Sasa tuulize Biblia sinagogi maana yake nini? Msomaji, mwisho wa Biblia huko. Kaka yetu leo tumuelimishe, amesema anampenda Yesu. Tumuulize Yesu, je, sinagogi ni nini katika maneno ya Biblia? Alafu tuangalie kaka leo baada ya hapo utafata mafundisho yake. Soma.
Maelezo ya maneno magumu katika Biblia.
Naam. Naam.
Neno sinagogi
Maana yake ama tafsiri yake ni nini?
hili hapa limeandikwa likakauka.
Naam. Muonyeshe asome. Mpe mai asome.
Asome mwenyewe. Haya, sinagogi hii hapa. Sinagogi.
Maana yake asome. Unajua kusoma Kiswahili?
Najua kusoma leta.
Kama hajui msaidie.
Aya, sinagogi hii hapa akiangalia ni msikiti.
Maana yake
Ni msikiti.
Ni msikiti.
Msikiti wa Wayahudi.
Mpe microphone. Kwa hiyo Yesu kama ilivyokuwa desturi yake, kama ilivyokuwa kawaida yake, alikuwa akiingia katika siku ya kuabudu, akiingia katika sinagogi ambayo Biblia imetuambia ni nini?
Ni msikiti.
Ni msikiti. Wale ambao wanafanya ibada katika misikiti, ndugu yangu, kulingana na ufahamu wako na kulingana na ukweli wa mambo, wanaofanya ibada katika misikiti ni sisi Waislamu ama ni Wakristo?
Ni Waislamu.
Sawa dakta. Kwa hiyo Yesu kama ibada zake, kama desturi yake, alikuwa akifanya kwa msikiti, na maana alikuwa katika dini gani?
Alikuwa Muislamu.
Sawa dakta kabisa. Takbir Waislamu. Yaani ameelewa. Mimi napenda tu kama hawa, yaani unaelewa tu ukweli uko pale. Kwa hiyo alikuwa Muislamu, tuko pamoja.
Ndio.
Lakini wewe unaenda wapi kila Jumapili?
Naenda kanisani.
Unaenda kanisani. Sawa, Mathayo 11:25 pale, 28 pale.
Kitabu ni cha Mathayo 11:25.
Haya, ama piga 28 pale.
28. Safi, hii hapa inasema.
Inasemaje?
Jitieni nira yangu.
Sasa Yesu anasema tujitie nira yake, tujifunze kwake,
Mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Mpe maiki. Kwa hiyo Yesu ametuambia ikiwa tunampenda tujitie nira yake, tujifunze kwake. Sawa?
Kweli.
Tujifunze Akiingia msikitini tuingie wapi?
kwake. Msikitini.
Uko tayari leo tuingie msikitini kama mafundisho ya Yesu anavyosema? Kaka, mbona unashangaa? Msomaji, rudia andiko.
Inasema, jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, Nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
Naam. Jitieni nira yangu, tujifunze kwa Yesu, Mpe. Sawa dakta, mpe mikrofoni. Kwa hiyo kaka, Yesu anasema tujifunze kwake, na tumeona kama desturi yake alikuwa akifanya ibada katika msikiti, ina maana alikuwa Muislamu.
Ndio.
Sasa ili wewe ionekane kwamba unampenda Yesu, ni ujifunze kwake. Sisi tunampenda, tumejifunza kwake.
Ndio.
Sasa wewe na mimi, sasa wewe leo ili uonekane kweli wewe unampenda Yesu, Yesu anasema tujifunze kwake. Upo tayari leo tuingie msikitini kama Yesu alivyoingia?
Ndio, sikatai.
Naam.
Alafu hapa ilisema kuna mahali ilitaja mambo ya msikiti. Ilikuwa msikiti ya Wayahudi.
Naam.
Unaona?
Uyahudi ni kabila.
Sasa hapo ndio nataka niweke vizuri.
Naam.
Hao Wayahudi walikuwa Waislamu ama ni Wayahudi? Wayahudi walikuwa ni kama watu gani?
Sawa. Sasa kakaangu, umesema unaitwa nani?
Justus.
Justus, very good. Leo hii mimi niende katika maeneo ya Wahindi. Sawa? Niende katika maeneo ya Wahindi. Wahindi pale niwahubirie Uislamu, wakuwe Waislamu. Alafu pale kuwe na msikiti. Hivi ukisema hao ni Wahindi, tuko pamoja. Kwa hiyo Uhindi ni kabila.
Ndio.
Tuko pamoja.
Tuko pamoja.
Uislamu ni dini. Kwa hiyo msikiti wa Wayahudi haimaanishi ya kwamba ni kitu tofauti. Wale Wayahudi ni kabila, lakini msikiti wanaofanya ibada katika msikiti wanakuwa wa dini gani?
Ni ya dini ya Kiislamu.
Sawa dakta. Kwa hiyo wewe usitatizike na kabila.
Ndio.
Kakangu Yusuf Wambugu huyu amezaliwa na akasoma Kristo kwa ufahamu, lakini akaingia katika Uislamu na leo hii amekuwa jemedari katika kutangaza Uislamu. Anautangaza Uislamu kabisa vizuri sana. Tuko pamoja?
Tuko pamoja.
Siseme kuna mahali tulikwenda na yeye watu wakasema kwani Wakikuyu wanasilimu? Hawa ndio wanatangaza dini. Kwa hiyo ile kabila isikutatize. Lakini ibada Yesu alikuwa akizifanya ni ibada za Kiislamu. Tuko pamoja?
Pamoja.
Swali lingine, lakini umeuliza swali ilikuwaje kwaje? Hebu tuulize, Uislamu ni dini ya wote ama ni dini ya watu maalum? Qur'ani 2:113. Qur'ani 2 213.
213.
Soma pale. Tuulize sasa, Uislamu ilikuwa dini ya watu maalumu ama ni dini ya watu wote wakiwemo Mayahudi?
Aya safi.
Soma.
Inasema Bismillahir Rahmanir Rahim.
Kwa jina la Allah. Ndio.
Mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Naam.
Watu wote.
Watu wote.
Yaani watu wote.
Mpe maiki. Wewe si ni mtu?
Mimi ni mtu.
Sawa, rudisha maiki huko.
Watu wote walikuwa wa dini moja ya haki.
Ya haki
aliyokuja nayo Nabii Adam.
Kwa hiyo kuna dini ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam. Tuko pamoja. Na hii dini ni ya watu wote, pia wewe ukiwemo ndani. Sasa tuulize, hii dini ya haki Ukristo ama Uislamu? 3:19.
3:19 Qur'ani. Safi kabisa ninayo hii hapa.
Soma.
Inasema bila shaka, bila shaka, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu
bila shaka, ni Mpe microphone.
Uislamu.
Kwa hiyo kumbe dini aliyokuja nayo Nabii Adamu ambayo ni Uislamu, hiyo dini ni Uislamu na ilikuwa ya watu Wewe mtu sio mtu.
wote. Mimi mtu.
Leo uko tayari kuingia dini hiyo ya watu wote ambao ni Uislamu?
Dini ni ya watu wote.
Hiyo hiyo Uislamu, uko tayari kuingia kwa hiyo dini? Kama wewe ni mtu lakini.
Ndio, mimi ni mtu.
Safi.
Niko tayari.
Uko tayari?
Niko tayari kuingia katika dini ya watu wote
ambao ni Uislamu, sio Ukristo. Tuko pamoja?
Hiyo ni ukweli.
Sawa. Sasa leo uko tayari kusilimu?
Kusilimu sasa unajua lazima hapo nimekubali ndio maneno yote, lakini siwezi kula kiapo ile yenye bado sijafika hapo.
Hamujafika.
Kuna msikitini hapa.
Sasa kinachokufunga ni nini? Kinachokuzuia usisilimu ni kitu gani?
Saa hii ndio nimeingia kwa mafunzo.
Sawa. Sawa sawa, mpe microphone msomaji.
Ninayo.
Takbiri Waislamu.
Allahu Akbar.
Takbiri Waislamu. Waislamu ndugu zangu, tukiwa katika maeneo haya na maeneo mengine, hii kazi tunafanya si kazi ndogo, ni kazi nataka fresh minds. Akili ziwe ziko tayari kwa lolote kwa ajili ya Allah, akili zetu. Kwa hiyo si kazi ndogo ndugu zetu hao tunaohubiria, lakini kusilimu tunampatia mtu mwenyewe freedom of choice. Hata tislimu sawa, lakini ujumbe tumeufikisha inshallah. Ndugu yetu yule alikuwa hapa, yule wa Kimasai, tunashukuru Allah amesilimu. Nafikiri na katika haya maeneo mumshike vizuri, muweze kumkuza kimafunzo ya Kiislamu. Huyo amekuwa ndugu yetu sasa hivi katika Uislamu. Kwa hiyo amekuwa ndugu yetu. Kaka amesema bado anaendelea kujifunza. Kwa hiyo kaka, tukushukuru kwa muda wako, lakini usichelewe chelewe, utapata mwana si wako. Takbir Waislamu.
Allahu Akbar.
Nafikiri muda
Alafu kuna ndugu yetu sijui kama ashaamua, au anasemaje?
sijui muda nao ndivyo hivyo. Sheikh Yusuf, nafikiri muda, mpe microphone. Kaka, unaitwa nani?
Yeah. Mimi naitwa Eric.
Eric, eh? Uko na maswali?
Maswali imeisha sasa.
Imeisha eh? Hauna kabisa.
Sina.
Sasa unaonaje leo ukasilimu pia tukakuwa wengi na inshallah tukaingia peponi?
Na nimeweza kusikiza mafunzo na ni mazuri kabisa.
Safi.
Sasa nataka muda niweze kufunza mafunzo zaidi ili niweze kuelewa.
Naam. Muda sawa. Sawa sawa, nimekuelewa. Ndugu zangu Waislamu na wale Wakristo walio hapa, sisi tunapenda watu wote, tuko hapa kwa ajili ya amani. Kama alivyosema Yusuf ya kwamba amani ni muhimu.
Kesho pia tuko.
Tawashukuru. Kesho pia mkuje mapema, wala hakuna mtu anachukia Mkristo. Sisi tunapenda sana, maana tunafanya mikutano mikubwa ya kimataifa na Wakristo ulimwengu mzima. Sheikh Said Mwirigi, Sheikh wangu Hussein, hebu naomba tufungie kwa dua, naona muda umeenda, tunataka kwenda kuwahi swala.
Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim wa tub alaina innaka anta tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana innana amana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa tawaffana ma'al abrar. Birahmatika ya arhamar rahimin. Bifadli subhana rabbika izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Shukran, shukran.